Yes, hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmicc Brand TV. Leo tumemtembelea Chief Cooker Manager Master Suma. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu. Kwema?
Kwema kabisa, naona upo.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tumekuona tena mjengoni Big Fort.
Ndio, niko Big Fort, ni nyumbani.
Kuna stories hapa na pale tulizisikia kwamba ulitoka Big Fort ukawa umeenda sehemu nyingine. Sasa kwa watu wanaokujua vile ulivyokuwa unaishi na mzee wakawa wanasikitika, ikiwemo na mimi, kwa sababu mzee Nyambabe ni mtu ambaye anakupenda sana kama mwanaye, na pia za chini chini tulikuwa tunasikia alikuwa anakupa hela ili ufanye shopping upendeze, kwa hiyo alikuwa anakuchukulia kama mwanaye. Lakini kitu ambacho kilitushangaza na kikatuumiza zaidi sisi ambao tuna mashabiki wa Big Fort na mashabiki wa Lazizi, tukaona umeacha kampuni umeenda sehemu nyingine. Je, tuambie changamoto ilikuwa nini?
Kwanza unajua kuna watu wanakuwa wambea sana. Mimi sijaacha Big Fort na sikumwacha mzee wangu, kwa maana mzee wangu ananipenda na mimi pia nampenda. Nilikuwa likizo kidogo tu, hiyo ni kelele za watu, watu wanaongea, mimi sijui hicho kitu. Nilikuwa likizo yake, nilikuwa nimepumzika kidogo kwa siku mbili tatu, ilikuwa ni wiki moja tu ya.
Okay. Pia tunataka kujua meneja Master Suma, mwanzoni kabisa tulikuwa tunakufahamu kama mpishi bora, chief cooker bora, ilikuwaje mpaka ukajihusisha na masuala ya umeneja? Umeneja ni kitu ambacho ulisomea au kilikuja ghafla?
Ukisikia mtu anakuambia hotel management, yani management ipo ndani ya hotel, sawa? Na hii ni bar, na mimi nimesomea kitu kama hicho. Mimi ni mpishi bora, mpishi mzuri, na management najua ku management, kumanage, sawa? So mimi ni manager kabisa, na siwezi kujisifia, lakini mabosi wangu ambao wananipokea na kunipigia simu ndio wananijua, akiwemo kamanda Big Fort anajua kwamba mimi ni nani, anajua nini, najielewa ama sijielewi. Kwanza meneja anatakiwa mtu kuwa na uhuru na kauli na serious na maisha, na mimi niko serious na maisha yangu, na ndio maana nikitoka sehemu ama nikapumzika siku moja mbili tatu, watu wanalalamika, wanajua kwamba jamaa vipi, kaacha kazi kafukuzwa. Najua nimesikia mambo mengi baada ya off, kwa maana tulizungumza hicho kitu. Kwanza nimekumbuka hii kitu kwa kwenda likizo ya siku hizi mbili tatu wiki, nilizungumza na bosi wangu tajiri. Mimi nilizungumza na tajiri, naambia tajiri, nataka nione kama kuna watu wananipenda Big Fort, kuna wateja wangu wananipenda. Kumbe acha nijichanganye kidogo, niangalie kama wateja wananipenda, watanipigia simu, watanitafuta, watakupigia simu wakutafute. Kweli wamemsumbua bosi, halali simu zinapiga. Mimi sijatoka Big Fort, niko Big Fort.
Sio kwamba mtaani labda palikuwa pagumu kasema bora nirudi tena mjengoni.
So unajua hii kama contact watu walimetengeneza na sio kweli, unajua kama mtu nimekonda bado nimepungua wiki moja nyumbani natulia haraka.
Okay, pia meneja Master Suma, tunataka kujua changamoto ambazo nyinyi huwa mnazipata kwenye mabaa, hususani nyinyi kama mameneja, maana kusimamia baa, kusimamia wahudumu, kusimamia wateja kama hivi ni sio kitu kidogo. Ni changamoto gani mnazozipata nyinyi kama meneja wa baa?
Changamoto ni nyingi sana mwanangu, nikisema nikutajie hata 10 utasema kweli. Unajua kwanza, cha kwanza changamoto tunapata kwa wateja wetu hapa, sisi Big Fort hatudumii kwa Fort ama tudumii kwa bili, tutatumia cash. Unaona? Sasa unaona mteja anakuja anakwambia mimi nataka nihudumiwe kwa bili. Unaona? Sasa mhudumu anaweza kummaintain yule mteja, inabidi anifuate mimi manager. Na akinifuata mimi manager lazima nimsikilize mhudumu, pia nimsikilize na mteja ili wote wapate huduma. Unaona? Sasa unaona wateja wengine sio waelewa, pia na wahudumu wengine sio waelewa na wajue kuongea na wateja. Mfano ndio kazi yetu sasa sisi kubwa kama mameneja kusogelea wateja, kuwasikiliza changamoto gani. Kuna wakati mteja anakuja anataka bia 2000, mhudumu anaongeza bia 2500. Sasa kama wewe meneja hujapita kwenye ile meza na ugundue tatizo liko kwenye ile meza, hutojua kumbe mhudumu wako amemuuzia bia 2500 kuliko 2000.
Unaona? Unataka meneja kujielewa, ndio nisema neno kujielewa. Sasa unakutana na meneja ukifika, jambo, habari zenu, changamoto gani mnapata, kuna tatizo? Kwani hii bia pombe kali mliuza shilingi ngapi? Waliopaka shilingi ngapi? Oh, 2500 ama 100,000. 100,000 mbona ni 70 wewe sasa? Meneja uta panic pale. Unaenda kule, nani alikudumia? Fulani njoo. Hii bia shilingi ngapi? Kwa nini hivi? Ama hii pombe kali shilingi ngapi? Kwa nini hivi? Huyo tayari unajua tajiri naye vipi. Yaani anaongezea wateja bei, mradi wateja fanya nini? Wakimbia. Sasa mwisho wa siku unakutana, mbona mimi nimetengeneza ukubwa zaidi wa baa kama meneja, nimetanua baa ili baa itembee, ipendeze, baa wateja waje, baa wateja wanakimbia. Kwa nini? Kumbe kuna changamoto wateja wahudumu wangu pia kwa wateja wangu, lakini na imani kwamba wahudumu wa Big 40 wako tofauti na wahudumu wa baa zingine zote. Kwa maana mimi ukinizingua na kuzingua, ukifanya kazi tunaenda kazi. Ndio hiyo.
Okay, pia Master Suma, pia tunataka kujua nyinyi mna siri gani hapa Big 40? Maana Big 40 ni bamba inasifika sana kwenye vibe. Mkianza vibe Jumatatu inapiga paka Jumatatu ijayo. Watu ukija siku yote unakuta watu wamejaa, yani watu wana vibe kuanzia asubuhi mpaka mida ya majogo watu wana vibe. Hebu tupe siri gani ya Big 40 ku vibe namna hii?
Siri ya Big 40 ni moja. Big 40 siri yetu sisi, kwanza tunaishi na majirani wetu vizuri. Tunaelewana na majirani wetu. Cha kwanza ni majirani. Ukitaka baa yako itrend, wewe baa majirani wako unaishi nao vipi? Si majirani wetu wanapigia simu, wana sauti ongezeni sauti kidogo. Maana tunaenda na wateja wetu na majirani pia. Majirani wetu kwanza wanafurahia, wateja wetu wanafurahia. Wanaokunywa hapa Big 40 wengi wanaokula bia hapa ni majirani wetu. Unaona? Sisi tumetengeneza kwanza urafiki na majirani, ndio tukapata wanao kutoka pembeni. Lakini kwanza tumeanza na majirani wetu. Wateja wetu wakubwa sisi ni majirani wetu, ndio tunakesha nao mpaka asubuhi.
Okay, Master Suma, tunataka ongee neno la mwisho kwa wapenzi mashabiki zako, watu wanaopenda kazi zako, watu wanaopenda Big 40, naomba ongee neno la mwisho kabisa.
Neno la mwisho, mimi niko Big 40 kwa sasa. Nilikuwa nimesafiri muda mdogo tu, ilikuwa kama likizo ya wiki mbili na nimerudi Big 40 kwa imani pamoja. Naomba mashabiki wangu, wateja wangu, mabosi zangu, marafiki zangu, na wapendeni sana. Karibuni Big 40, niko Big 40. Yaani msidanganyike, mtu asikupigie simu akakuongopea Ismaili ameacha kazi, Ismaili hayuko Big 40. Mimi niko Big 40. Na wapendeni sana, karibuni Big 40.
Ebo unaangalia Nasmik Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmik Brand au Nasmik TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmik Brand, Nasmik TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmik Brand TV, na wewe fuatilia Nasmik Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmik Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmik Brand TV.